Hawajamchangia Chasambi. Sasa Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiyo psychologically angeweza kuathirika kwa sababu alikuwa anasubiri hela za kuchangiwa. Sasa ili kutomwathiri kisaikolojia Ladack Chasambi, tukasema wacha sisi tukuchangie ili asipate athari ya kisaikolojia, kwa sababu tayari alishakuwa anasubiri hela, alafu ghafla zile hela haziji tena. Lazima mtu uumie. Sasa ili kumwepushia hayo maumivu, Chasambi ni kijana mdogo mno, lazima uende naye kwa tahadhari. Kwa hiyo tumempitishia kapu la magoli hapo, amepata fedha zake hapo, tutawaambia amepata kiasi gani, anakwenda zake kutumbua, anakwenda kununua maputo.
Na pia tumeona Ateba akiwa amechora tattoo ya Simba. Namuongezea nini Ateba?
Unapokuwa na mchezaji alafu huyo mchezaji anakuwa shabiki wa timu yako, ni jambo zuri, kwa sababu anakuwa ni mchezaji mtiifu. Alichokifanya Ateba ni kuonesha utiifu kwa Simba yake, na hao ndio aina wachezaji ambao tunawataka, kwa sababu wanakuwa na uchungu na taasisi yake, wanakuwa na uchungu na timu yake. Lakini leo hii Ateba amejichora tatu. Hebu jiulize, kila mtu akitakiwa aweke alama ya timu yake ataweka alama gani? Lazima watu wajiulize hilo.
Simba Ateba ameweka alama.
Ateba ameweka alama ya Simba akionyesha alama ya timu yake. Sasa kila mtu, sio nembo, nembo kila mtu anayo, kila mtu akatakiwa aweke alama, kila mchezaji aweke alama ya timu yake. Wengine wataweka alama gani?
Kuna watu wataweka chui, wataweka sokwe,
Chui ataweka yule Singida, Mashujaa ataweka Sokwe, Azam ataweka ice cream, ndo sijui sasa.
kuna wataweka wanajeshi, wataweka wanajeshi.
Semaji, Dar es Salaam Young Africans wao wanatimiza miaka 90 leo hii.
Kaka, swali lako liko straight sana, siwezi kujibu hilo.
Hawezi kujibu. Sawa, majirani zenu wanatimiza miaka 90 leo na ukizingatia nyinyi ni kama Kulwa na Doto.
Hilo siwezi kujibu kaka.
Mnatarajia kutimiza miaka 90 mwakani. Kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Hilo siwezi kujibu.
Kwa nini?
Hebu uzungumze kuhusiana na Dodoma Jiji chap chap.
Imetokea taarifa ile ya Dodoma Jiji kupata ajali wakati wanarejea huko, na bila shaka itakuwa ni mbeleni mchezo wao. Kuna taarifa pia kwamba wameomba mchezo huu uahirishwe, lakini pia hatujaona taarifa ya Simba kutoa pole au na nyinyi mna nini cha kusema juu ya hili?
Tunawapa pole sana Dodoma Jiji Football Club kwa ajali walioipata, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kurejea katika hali yao kwa haraka. Tuna mchezo nao tarehe 15 ya mwezi huu. Tunasubiri mamlaka husika zitupe mwongozo kitu gani kimeamriwa. Kama mechi ipo, tuko tayari kwenda kumpelekea moto Dodoma Jiji. Kama mechi haipo, tutawapa muda na wenyewe waendelee kujiuguza.
Shukrani sana.